Kuna wakati ukifika kwenye maisha, kuna mambo natamani kama ungeyajua muda mrefu sana uliopita. Na mimi katika maisha yangu yako mambo matano ambayo natamani kwa hakika ningeyafahamu mapema sana na ningeweza kuyafanya kwenye maisha yangu. Ninaamini pengine yangekuwa yamenipa matokeo makubwa zaidi kuliko ambavyo muda ulichelewa nikaanza kuyajua baadaye na kuyafanya baadaye. Jambo la kwanza kabisa, natamani ningefahamu power of focus, nguvu ya kuweza kufocus, kufanya jambo moja kwa wakati mmoja kwa muda mrefu mpaka upate matokeo. Unajua, moja ya athari ambayo nimegundua ni kwamba unaweza ukawa unaweza kufanya mambo mengi, lakini hutakiwi ufanye mambo mengi kila wakati. Na mimi natamani katika maisha yangu kama ningejua mapema kwamba kila muda fulani kwenye maisha unatakiwa uconcentrate au focus kwenye jambo fulani maalum mpaka ulijenge na liote mizizi. Kila wakati unapohama kutoka kwenye jambo moja kwenda jambo jingine, unapata ile kazi ya kujenga tena brand na misuli ya kufanikiwa katika lile jambo. Jambo hili nalitamani sana. Na kama wewe hujaanza kuwa na focus kwenye unachokifanya, ningetamani katika kila wakati fulani wa maisha yako uwe unalenga jambo fulani moja la nguvu liweze kutokea. Huwa tunaliita katika Timiza Malengo workbook, tunaliita breakthrough goal au lengo mama. Wewe sijajua kwa sasa hivi una focus kwenye jambo gani. Lakini jambo la pili ambalo natamani sana ningelijua mapema sana katika maisha yangu ni kuchagua marafiki strategically. Kuchagua marafiki kimkakati. Yaani maana yake ni kwamba si kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako. Yote ambayo unamkaribisha katika maisha yako inatakiwa iwe ni jambo la mkakati. Ni either anakujenga kwenye eneo fulani au wewe unamjenga kwenye eneo fulani au mnakwenda sehemu fulani. Kwa kuna wakati katika maisha unajua unaona furaha na raha kuwa na watu wengi wanaokuzunguka na kujiona ni mtu ambaye una marafiki wengi sana. Lakini nilichokuja kugundua ni kwamba ukiwa na marafiki wasio sahihi wanaweza wakakupotosha au wakakuchelewesha sana kufika kule ambako unataka kwenda. Na hili natamani kila mtu angelijua mapema sana katika maisha yake. Jambo la tatu ambalo natamani ningelijua mapema sana ni kuconcentrate kwenye nguvu nilizonazo zaidi ya kutumia muda mwingi kubadilisha weakness iwe ndio nguvu yangu. Unajua kuna hatari kubwa sana ambayo inatokea duniani kwamba mtu unajaribu kubadilisha ile weakness yako ndio iwe strength yako badala ya kuifanyia kazi ile nguvu yako, ile strength yako ikupe matokeo makubwa zaidi. Na mimi ninatamani kwamba katika umri mdogo wakati ninakuwa ningejua maeneo gani nina nguvu, maeneo gani nina uwezo wa kipekee, nina ile core genius, afu ningefocus hapo. Maana yake ni kwamba ningechagua masomo kulingana na hiyo core genius yangu au strength ambayo nilionayo, ile nguvu nilionayo. Ningechagua vitu vya kufanya kulingana na jambo hilo. Lakini nikagundua kwamba nilishapoteza muda mwingi sana huko nyuma kufanya vitu ambavyo kwa hakika havikuwa sehemu ile ya nguvu yangu sana. Na ninaamini kama ningejua mapema pengine ningekuwa na matokeo makubwa zaidi. Na wewe pia natamani usipoteze muda zaidi katika hilo. Tambua ile nguvu yako ya kipekee na wekeza katika hiyo mapema sana. Jambo la nne ambalo ninatamani sana ningelifahamu kwa muda mrefu huko nyuma ni kuwa kuna vitu huwezi kupata kwenye maisha mpaka umepoteza baadhi ya vitu. Maanake kuna trade-off ambayo lazima uitokee katika maisha yako. Kuna wakati fulani huko nyuma nilikuwa natamani kupata vitu vingi kwa wakati mmoja bila kujua kwamba kuna vitu ambavyo lazima uvipoteze. Kuna hatua za maisha ambavyo kuna vitu lazima uvipoteze ambavyo ukishavipoteza ndio una uwezo wa kupata vitu vingine. Na wengine sio vitu tu, wakati mwingine watu ambao lazima uwapoteze kwenye maisha, kukubali kuachilia ili ufungue ukurasa mpya wa maisha. Huku kuna wakati unakuta niling'ang'ania kuwa na kitu zaidi ya kimoja kwa wakati mmoja. Matokeo yake nini? Mwisho wa siku nikagundua vyote nilivyovihitaji, mwisho wa siku nikavipoteza vyote kwa pamoja. Kwa hiyo niligundua kwamba kwenye maisha kuna wakati utalazimika either upoteze kazi fulani ili upate kazi unayotaka, au upoteze aina fulani ya watu au mtu ili uruhusu watu wa aina fulani waweze kuja. Kwa kuna namna fulani lazima ufanye trade off. Huwezi ukapata vitu vyote kwa wakati mmoja kwa nyakati zote unazozitaka. Na hii ina maumivu sana, lakini jambo la muhimu. Jambo la tano na mwisho ambao natamani ningelijua mapema sana ni kuwa na mentor, mtu ambaye anaweza akakusaidia, anaweza akakuongoza, anaweza akakushauri, mtu ambaye unajisubmit kwake, ambaye anaweza akakuonya, ambaye anaweza akakwambia kitu sahihi cha kufanya. Mara nyingi unapofika hatua fulani za maisha unaona kama vile hauhitaji mtu yoyote, wewe mwenyewe unaweza ukajiongoza. Lakini nimegundua kuna nguvu kubwa sana ya kuwa na mentor, mtu ambaye anakuongoza, anakuguide katika maisha yako, anakupa mwelekeo. Lakini sio hivyo tu, anaweza kukuonya na kukuonyesha pale ambapo unakosea. Haya ni mambo matano ambayo ninatamani sana mtu yoyote na angeyafahamu mapema pia na akaanza kuyafanyia kazi mapema, kwa sababu yanaweza kukupa matokeo ya haraka sana. Sijajua wewe katika mambo haya matano ambayo mimi natamani ningeyajua mapema sana. Sijajua wewe kwako pengine lipi kati ya hili ambao unafikiri bado hujaanza kulifanyia kazi kwa haraka. Na ushauri wangu ni kwamba Anza kulifanyia kazi kwa haraka ili upate matokeo makubwa. See you at the top.